Yes, asante sana mwana Zoomer Online TV, wewe ambao umeamua kusubscribe na kuigusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa na ya kipekee sana ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Nakushukuru sana kwa moyo wa dhati. Lakini asante pia kwako ambao umeendelea kuweka comment ya kwako. Lakini kushukuru zaidi pia wewe ambaye hujasubscribe, lakini kwa sasa unakwenda kubonyeza subscribe alafu unaigusa alama ya kengele. Hakikisha unafanya hivyo ili kuweza kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapojiri. Karibu sasa nikujuze taarifa mbalimbali ambazo nimekukusanyia mtazamaji wa Zoomer Online TV. Lakini nikukumbushe tu, wiki chache zilizopita niliweza kukuambia kuhusiana na ishu nzima ya kuweza kutua kwa kocha mpya wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na hapa nilimzungumzia kwa undani sana na nilimzungumzia kwa undani zaidi kocha ambaye ameweza kutua Benchika, na nilikujuza kwamba sisi Zoomer Online TV tunahakikisha kwamba tunakuletea habari za ukweli, na ni kweli kabisa kwamba klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi kwa sasa ilikwisha kumtambulisha kocha huyo mara tu baada ya sisi kuweza kufuatilia habari hizo wakati zikiwa tetesi, na baadaye tukakuletea wewe mtazamaji wa Zoomer Online TV. Na sasa leo nimekuletea taarifa nyingine kuhusiana na ishu nzima ya kocha huyo Benchika ambaye mpaka sasa bado anasubiriwa kuweza kutua katika viunga vya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuungana na timu ya Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kuendelea na kile ambacho kimemleta Tanzania, kwa maana ya kwamba kuifundisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ikizingatiwa kwamba klabu hiyo imeonekana kutokufanya vizuri baadhi ya mechi zake za ndani pamoja na zile za kimataifa, hususani pale ambapo imekuwa ikiwa na sare nyingi. Na nikukumbushe tu, Simba kwenye michezo yake mitano ambayo imeweza kucheza mechi za kimataifa imekuwa ikipata sare, imepata sare na Power Dynamo mara mbili mfululizo, kwa maana ya nyumbani waliweza kupata sare ya mbili, lakini wakaja wakapata sare ya 1-1, alafu wakaja wakapata tena sare walipokutana na Al Ahly katika michuano ile ya Super Cup, akaweza kutoa kwa wakaweza kupata sare ya bao 1-1. Vivyo hivyo pia wameweza kupata sare dhidi ya ASEC Mimosas ambapo mechi imechezwa jana. Hivyo klabu ya Wekundu wa Msimbazi ikasema tatizo na changamoto kubwa ilikuwa ni mwalimu, na sasa mwalimu amekwisha kutambulishwa rasmi katika kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi, na kinachosubiriwa ni yeye aweze kutua, na inaelezwa kwamba tayari amekwisha kuanza safari na muda wowote ataingia hapa ili kuweza kukutana na kikosi mapema kesho Jumatatu kuweza kukinoa kikosi hicho. Sasa kabla hajatua, mwalimu ameweza kutuma ujumbe mzito sana kwa wachezaji ambao wanatumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo ni baada ya mechi ya jana dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast, ambapo kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimepewa mapumziko ya siku moja na kesho kitarejea tena mazoezini, huku kocha mkuu ama kocha mpya wa timu hiyo, hapa namzungumzia Abdelhak Benchikha, akianza mikwara kwa kuwataka mastaa wote wa timu hiyo kambini ili aweze kuanza kile ambacho kimemleta Tanzania. Simba ilikuwa uwanjani jana jioni kuvana na ASEC Mimosas kwenye mchezo wa kundi B wa ligi ya mabingwa Afrika uliopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni saa chache tangu mabosi wa klabu hiyo kumalizana na Benchika aliyeizuia Yanga kubeba ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika wakati akiinoa USM Alger. Benchika anachukua nafasi ya Brazil Robertinho Oliveira ama Robertinho aliyefutwa kazi baada ya kichapo cha bao 5-1 ilichopata timu yake ama timu ya Simba mbele ya Yanga. Alitambulishwa Ijumaa usiku akiwa kwao Algeria, na jana Jumamosi alianza safari ya kuja nchini Tanzania, ambapo kesho Jumatatu ataanza rasmi kazi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hata hivyo, tumebahatika kuzungumza na kocha huyo kwa njia ya simu akiwa kwao Algeria na kuweza kuweka mipango yake mara atakapoanza kazi, na alifunguka kitu cha kwanza ni kutaka kuwaona wachezaji wote, kisha ataanza kusuka tena mipango yake ili aweze kuhakikisha kwamba klabu hiyo inasogea mbele ama inapiga hatua kubwa zaidi. Hapa namnukuu, alisema, naijua Simba ni timu nzuri na imekuwa na ushindani mkubwa katika bara hili la Afrika. Nina furaha kujiunga nao. Kwa sasa siwezi kusema chochote kuhusu mipango yangu binafsi, naenda kutimiza mipango ya timu kutokana na makubaliano yetu. Aliweza kuzungumza hivyo Benchika na kuongeza kuwa kitu cha kwanza nitakachofanya ni kukutana na wachezaji wote kambini. Nataka nionane na kila mmoja na kutambua uwezo wake, na baada ya hapo nitaanza kutengeneza timu nikiendeleza nilipoikuta. Hivyo ndivyo ambavyo aliweza kuzungumza kocha huyu mpya, kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Benchika. Pia kocha huyo alitoa mataji 8 hadi sasa, ikiwemo CAF Super Cup, alilobeba mara mbili na kombe la shirikisho Afrika alilotoa msimu uliopita akiwa na USM Alger, akiitibulia mipango yake Yanga kwa kanuni ya bao la ugenini baada ya matokeo ya jumla kuwa sare ya bao 2-2. Na alisema najua kiu ya klabu ya Wekundu Msimbazi ni kufanya vizuri zaidi kimataifa na ana uzoefu wa michuano hiyo, hivyo yuko tayari kwa ajili ya vita. Hapa ananukuu tena, anasema mashindano ya kimataifa ndiyo shauku kubwa ya timu yangu, ya timu nyingi Afrika ikiwemo Simba. Kwa bahati nzuri nimekuwa na muda mrefu kwenye soka la Afrika na alijua vizuri na nimefanya kazi kwa mafanikio barani hapa. Nipo tayari kushirikiana na Simba kuanzia viongozi, benchi la ufundi na wachezaji kuhakikisha tunafika malengo, aliweza kusema hivyo Benchika. Benchika ataanza kuiongoza Simba kwenye mechi ya michuano ya Kafu inayopigwa Disemba 2 ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy ya pale Botswana, ukiwa ni mchezo wa pili kwenye kundi la timu hizo lenye Wydad Casablanca ya Morocco, lakini pia yenye hiyo Galaxy ya pale Botswana, alafu ASEC Mimosas ya Ivory Coast na klabu ya Wekundu Msimbazi kutokea nchini Tanzania. Hivyo atasimama kwa mara ya kwanza katika benchi la ufundi dhidi ya Galaxy ya pale nchini Botswana. Hii ni Zoomer Online TV. Wacha nipitie comment ambazo umeweza kuziweka mtazamaji, ili pia niweze kuyafanyia kazi yale maoni mbalimbali ambayo wadau wanaendelea kuyaweka, na wewe ambao hujaweka basi hakikisha unaweka comment yako na sisi moja kwa moja tutakuwa tunaisoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Huyu anaitwa Denzit Alex Ujenzi anasema hawezi kuja Simba. Huyo anamzungumzia Max Nzengeli. Asante sana. Huyu anajiita JRM TV anasema safi. Haya, asante sana JMR TV. Endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Huyu anaitwa Mohamed Gulamali. Gulamali anasema ndugu Mo, na kuomba wachezaji wasiotaka kucheza waondoke hapo Simba, yani kuwauliza, safisha hao wanaohujumu Simba. Asante sana Gulamali, endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Huyu anajiita Athmani Mkangara anasema Simba itafute mwekezaji serious. Asante sana Athmani. Huyu anaitwa Micho Mpambalioto anasema huyo Mo naye ndo wale wale tu, waje na familia zao kuangalia mpira. Haya, amesema hivyo. Asante sana Micho, nimesoma ujumbe wako. Huyu anaitwa Alphonse Almak anasema penalty yenyewe ya mchongo. Haya, asante sana. Anazungumzia bao ambalo lilipata Simba dhidi ya ASEC Mimosas kwa mkwaju wa penalty ambao ulipigwa na Saido Ntibazonkiza. Haya, huyu anaitwa Emmanuel Milani anasema Mo atoke tu. Haya, amemalizia hivyo. Huyu anajiita User HJ anasema nisome kama BT Susanya. Taalamu wachezaji, kitaalamu wachezaji bure. Mimi ninavyoona Simba uongozi umekufa, tutamaliza wachezaji, tunafukuza, kumbe maadui tunao humo humo. Amemalizia hivyo user. Asante sana Susanya, wasalimia hapo ulipo. Haya, huyu anaitwa Raymond Sekabigwa anasema Mo unalipa pesa zako kwa watu wasiojitambua wala kukidhi kiu yako. Wanakuibia tu na hawana ufanisi. Akaendelea kusema upumbavu mwingi Simba. Kwa nini timu hakupewa Mgunda? Nilisema Matola hana uwezo hata wa draw. Kama sio penalty ingekuwaje? Fukuza wachezaji wewe, anasema hivyo. Asante sana Raymond Sekabigwa. Haya, nimekusoma kama ulivyoandika. Haya, huyu anaitwa Sigifridi Msaga anasema kwa kweli nafikiri mwekezaji Mo anatakiwa kuachia timu ili wawekezaji wengine wachukue nafasi nao wajaribu namna ya kupandisha timu. Kama Mo anatoa kweli hela ya kutosha kwa ajili ya usajili wa wachezaji na anaogopa viongozi wake, basi aachie ngazi. Ninaamini Simba ni timu kubwa, akitoka leo kesho wawekezaji wanaweza kuomba zaidi ya 200 na tutapata wazuri kuliko hata yeye. Asante sana, umetuma ujumbe wako nami nimeusoma sawa na vile ambavyo umeutuma. Nikushukuru sana Mwana Zoomer Online TV ambaye umetuma comment yako, lakini kushukuru zaidi ambaye umesubscribe na kuigusa alama ya kengele. Hakikisha ambaye hujafanya hivyo una subscribe, unagusa alama ya kengele na unajiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Kwa sasa nikutakie Jumapili iliyo njema, baki salama.